Ya tuzo kwa wizara zilizofanya vizuri zaidi katika utoaji wa taarifa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari. Naomba kwa ruhusa yako nitoe maelezo mafupi kuhusiana na tuzo hizo ambao nitakuomba uzikabidhi kwa wizara 10 ambazo ni kati ya wizara 24 ambazo tumezifanyia tathmini ya utoaji wa taarifa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari ikiwemo televisheni, magazeti, redio na mitandao ya kijamii. Ndugu mgeni rasmi, jukumu la wizara ni kuratibu na kusimamia masuala yote ya sekta ya habari ikiwemo mawasiliano kati ya wananchi na serikali, na kwa kuzingatia hilo, wizara kupitia idara ya habari maelezo imejiwekea utaratibu wa kila mwezi wa kupima utendaji wa vitengo vya mawasiliano serikalini. Kwa kuanzia, utaratibu huu unatekelezwa katika wizara 24 na mipango ya baadaye ni kuwa na mfumo wa TEHAMA ambao utawezesha kuwa na tathmini ya kina kwa kila wizara, mikoa, halmashauri, wakala, idara, taasisi na mashirika ya umma kwa lengo moja tu la kuimarisha mawasiliano ya serikali kwa umma. Tathmini hii ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo yako Mheshimiwa mgeni rasmi uliyoyatoa katika kikao kazi cha maafisa habari kilichofanyika mwezi Mei mwaka huu 2022 jijini Tanga. Na kupitia utaratibu huu wa tathmini tunaweza kuona mapungufu yaliyopo na hivyo kuweza kuweka mikakati ya pamoja katika kuimarisha utoaji wa taarifa za serikali kwa umma. Hili linatekelezwa pamoja na kuwajengea uwezo maafisa habari na uhusiano ili waendane na mabadiliko ya teknolojia yanayotokea kila uchao. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka 2022 tumeanza utaratibu wa kuzipima wizara zote kwa kuangalia namna wanavyohuisha mitandao yao ya kijamii kila mwezi, aina ya taarifa zilizowekwa na kiwango cha taarifa, video zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii, vipindi vilivyoandaliwa na wizara kwenye runinga na redio, picha zilizochapishwa kwenye magazeti, majarida na habari zilizotolewa zikiwemo makala. Aidha, lengo la kutambua wizara hizi 10 si kuonesha kuwa nyingine hazifanyi vizuri, la hasha. Tunacholenga hapa ni kutumia tuzo hizi kama chachu kwa wizara zote ili ziongeze kasi na ubunifu wa namna ya kuwafikia wananchi kwa mbinu za kisasa na kwa wakati, kwa kuwapatia taarifa zenye kulenga kuwasaidia katika kujiletea maendeleo ya kweli kama ilivyo dhamira ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa wizara nazo hazikubaki nyuma. Zimeandaa zawadi kwa baadhi ya waandishi wa habari ambao kwa vigezo vya wizara husika wao wanaona kuwa waandishi husika wameandika na kuripoti kwa umahiri habari za maendeleo katika sekta zao. Tunatambua kazi nzuri inayofanywa na waandishi wote. Zawadi hizi ni ishara tu ya kutambua mchango wao mkubwa ambao wameutoa katika kutekeleza majukumu yao. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa ukabidhi tuzo kwa wizara 10 na zawadi kwa waandishi wa habari waliochaguliwa na wizara za sekta kama ishara ya kutambua mchango wao wa kila wizara na waandishi wa habari kama nilivyoeleza hapo juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nikukaribishe hapa mbele ukiongozwa na katibu mkuu na meza kuu kwa ajili ya zoezi hili la kukabidhi zawadi. Tumpigie makofi mgeni rasmi anapokuja mbele. Na wakumbusha tu kwamba bado ana nguvu licha ya kupanda mlima Kilimanjaro, na ndio maana anaweza kupanda hapa juu bila kuteteleka. Kuna baadhi wakishapanda Kilimanjaro lazima umpe miezi 3 ya kupumzika kulala, lakini si mgeni rasmi. Naam. Bila shaka wote mko tayari. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kwanza tuanze zawadi za waandishi wa habari, na naomba nimpishe Sylvia aweze kuzitaja. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, viongozi wote mlioko hapa, wanahabari na wageni wetu, habari ya mchana. Nianze kwa kazi niliyopewa ya kusoma majina ya wale waandishi ambao wizara mbalimbali na taasisi zinapenda kutambua mchango wao katika kuandika na kutoa habari mbalimbali za sekta hizo. Ninaanza na Wizara ya Madini. Wizara ya Madini. Wa kwanza ni Nelly Mtema, huyu anatoka Daily News. Nelly Mtema anatoka Daily News.
Naomba Neli haraka haraka kidogo. Wakati Neli anakuja, naomba nimtaje wa pili ni Mohamed Zengwe, yeye anatoka Global Publishers. Mohamed Zengwe kutoka Global Publishers, makofi kwake. Watatu anaitwa George Binagi, yeye ni kutoka BMG Online. George Binagi kutoka BMG Online. Hawa ni wale ambao wametambuliwa na Wizara ya Madini. Makofi mengi tena kwao. Kundi la pili ni wale ambao wametambuliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nao ni Jacob Mosenda kutoka The Citizen. Jacob Mosenda kutoka The Citizen. Naomba ukimbie, naomba makofi kwake. Lakini pia yuko Okuli Julius Okuli, yeye ni blogger kutoka Okuli Blog. Makofi mengi kwake. Lakini tunaye pia mkongwe Kuringe Mongi, yeye anatoka pia Channel 10. Naomba tuwapigie makofi mengi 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 sana. Lakini pia Wizara ya Elimu pia wamemtambua Mwanaidi kutoka TBC, tafadhali popote alipo. Kutoka TBC, tafadhali popote alipo, naomba aje. Kutoka TBC. Asante. Anayechukua kwa niaba ya Koringe ni huyo. Mwamini, samahani, anaitwa Mwamini kutoka TBC, tafadhali aje haraka kidogo. Ametambuliwa pia na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na wa mwisho kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni Safina Yasir, na yeye pia anatoka TBC. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Wizara ya Elimu imewatambua waandishi watano na madini waandishi watatu. Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI imemtambua na inamshukuru Anastasia Anyimike kutoka Habari Leo. Tafadhali naomba aje. Lakini pia imemtambua Bakari Chijumba kutoka Millard Ayo, Millard Ayo kutoka Ayo TV. Anastasia Anyimike, tafadhali makofi mengi kwake, dada mahiri huyu. Bakari Chijumba, naamini hauko mbali pia, karibu sana. Wizara ya Mambo ya Ndani, Asheri Thomas kutoka TBC. Wizara ya Mambo ya Ndani, Asheri Thomas kutoka TBC. Ninamuona Asheri anakuja kule, tafadhali tumpigie makofi mengi. Tunaomba radhi kwa tuzo ya Bakari, kwa bahati mbaya imepelekwa makao makuu Dodoma. Kwa hiyo ataipokea kule kwa sasa, naomba apewe mkono kwa ajili ya kutambua kazi yake nzuri. Asheri Thomas yuko hapa mbele kutoka TBC, ametambuliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imemtambua Happiness Mtweve kutoka Uhuru. Happiness Mtweve kutoka Uhuru. Tafadhali kama hayupo basi mwakilishi aje amchukulie tuzo hiyo. Happiness Mtweve kutoka Uhuru. Wakati huo tunaenda Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Godfrey Monyo kutoka ITV. Godfrey Monyo kutoka ITV. Popote alipo Godfrey Monyo kutoka ITV au mwakilishi wake tafadhali. Mwakilishi wa ITV. Anayefuata ni Hamisi Shimye kutoka Uhuru, ametambuliwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Hamisi Shimye kutoka Uhuru. Wakati anakuja, tafadhali naomba Zaituni Mkwama, anatoka TSN Online, na yeye pia ametambuliwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Naomba tuje haraka kidogo. Anayefuata anaitwa Rehema Sibabile kutoka TBC. TBC mmeng'ara. Rehema Sibabile kutoka TBC. Anayefuata ni Kibawa Dachi kutoka Channel 10. Kibawa Dachi kutoka Channel 10. Tafadhali makofi mengi kwake. Hawa wote bado wametambuliwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Bakari Chijumba kwa mara nyingine tena kutoka IOTV ametambuliwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tafadhali alipo uje haraka kidogo. Na mwisho kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ni Upendo Michael kutoka Azam. Upendo Michael kutoka Azam, popote ulipo tafadhali makofi mengi kwake. Taasisi zetu ambazo pia zimetambua, tunayo NSSF ambao wao wamemtambua Wallace Maugo kutoka The Guardian. Wallace Maugo kutoka The Guardian, tafadhali popote alipo tumpigie makofi mengi sana sana sana. Kama hayupo katikati wetu basi naomba asante sana na kuona Salome uje umchukulie mzee wetu Maugo. Na mwisho kabisa tunao TARURA ambao pia wamemtambua Shaban Matwebe, na sikupewa chombo cha habari lakini Shaban Matwebe naamini unayo taarifa, umetambuliwa na TARURA. Umetambuliwa na TARURA. Maugo kutoka NSSF, tuzo yake ni hiyo hiyo. Asante sana. Rehema kutoka TBC. Rehema kutoka TBC. Rehema Sibabile kutoka TBC. Mheshimiwa Waziri, baada ya kutaja majina hayo na hao ambao wamekuja kuchukua tuzo hizo ama zawadi za shukrani kwa kutambuliwa kwa kazi kubwa walioifanya katika utoaji wa habari za hizi sekta ambazo zimetajwa, ninaomba kuwasilisha na hongereni sana.
Asante sana Sylvia. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa kukabidhi tuzo hizo. Kama tulivyosema, tunaamini kwamba waandishi wa habari tutaendelea kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na wizara na taasisi zetu ili mwakani mambo yawe manono zaidi. Mheshimiwa Waziri, kamati wizara pia imeandaa zawadi kwa wizara zilizofanya vizuri, waliofanya vizuri katika ngazi za wizara, na ningeomba nizitaje ili uweze kukabidhi zawadi hizo. Wizara iliyofanya vizuri katika nafasi ya 10 ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunaipongeza kwa kuwa mshindi wa 10 na inapewa tuzo maalum ya kutambua mchango wao katika kuhakikisha jukumu la utoaji wa taarifa linatekelezwa ipasavyo. Naomba mwakilishi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wakati huo huo, wizara iliyoshika nafasi ya 9 ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum. Hongereni sana. Naomba mwakilishi aliyopo hapa haraka haraka aje hapa mbele. Nafasi ya 8 ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Naomba mwakilishi aliyopo hapa sasa, sijui atakuwa ni Mungi mwenyewe. Ni katibu mkuu. Haya, asante sana. Asante sana. Naam. Wizara ya 9 ni Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum. Naomba tuwachukulie kama hawakuwepo hapa. Asante. Naomba sasa tuzo kwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Asante sana Katibu Mkuu, itifaki imezingatiwa, anaanza kutoa mikono kwanza. Asante sana. Wizara iliyoshika nafasi ya 7 ni Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo, popote alipo, naomba tafadhali. Wizara ya Kilimo, Maendeleo ya Jamii. Haya, Maendeleo ya Jamii kwa niaba, karibu. Wakati huo huo, naomba Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ambao wameshika nafasi ya 6, tafadhali naomba mwakilishi aje mara moja hapa mbele kwa ajili ya kupokea tuzo. Wizara ya Kilimo, Kondo, karibu Kondo. Mheshimiwa Waziri, Kondo ni mtu mahiri sana katika uandikaji wa makala, na leo ndio anakuja kuchukua tuzo kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Karibu sana Kondo. Naongereni sana Wizara ya Mambo ya Nje. Nafasi Wizara ya Kilimo, tafadhali Wizara ya Kilimo mwakilishi. Nafasi ya 5, mshindi wa 5 kwa upande wa wizara ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Naomba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi mwakilishi aje kuchukua tuzo kwa niaba ya wizara.
Asante. Afande Misime, karibu. Huyu ni msemaji mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania. Tunakushukuru sana na kwa mageuzi makubwa unayoyafanya katika kitengo cha habari cha Jeshi la Polisi. Sasa hivi jambo likitokea asubuhi saa 2, saa 4 unamkuta Afande Misime tayari ameshatoa ufafanuzi. Na hivyo ndivyo tunavyotaka kwenda. Mshindi wa nne, naomba Wizara ya Maliasili na Utalii. Mshindi wa nne, Wizara ya Maliasili na Utalii. Tafadhali naomba mshindi wa nne kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii aje mara moja. Wakati huo mshindi wa tatu ni Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Naomba mwakilishi aje mara moja. Karibuni sana. Na mshindi wa pili itakuwa ni Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Naomba mwakilishi aje mara moja. Tafadhali nawataja wengi wengi ili tuokoe muda. Kwa hiyo yeyote aliyopo naomba awahi. Wizara ya Maliasili na Utalii, mwakilishi naomba uje uchukue tuzo ya mshindi wa nne. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, mshindi wa tatu. Lakini wakati huo huo naomba TAMISEMI. Haya. Asante. Dada Sara, bila shaka ni kwa niaba ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, karibu. Dada Nte kutoka TAMISEMI, karibu. TAMISEMI wamekuwa washindi wa pili. Na mshindi wa kwanza ni Wizara ya Afya. Makofi mengi sana Wizara ya Afya. Wizara ya Afya, naomba mje mchukue tuzo yenu. Wizara ya Afya, karibuni sana. Asante. Kiganja ndio anapokea kwa niaba ya Wizara ya Maliasili. Na sasa ni mshindi wa kwanza Wizara ya Afya, nao ndio wanapokea tuzo yao. Hongereni sana Wizara ya Afya kwa kazi nzuri mnayoifanya. Yale mapambano ya kutoa elimu kuhusu corona Uviko 19, bila shaka mmetenda haki. Hiyo tuzo lazima tugawane, tunafanya kazi pamoja. Mheshimiwa Waziri, na hapo ndo mwisho wa utoaji wa tuzo. Nashukuru sana kwa kutekeleza jukumu hili. Asanteni sana. Wizara nyingine zote sio kwamba hamkufanya kazi, mlifanya kazi, lakini hawa walifanya kazi zaidi. Tunaomba mwakani, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameahidi kwamba kongamano hili sasa linakwenda kwenye kiwango cha kimataifa, tunaamini kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi, na wizara mtahakikisha mnaongeza nguvu zaidi katika kuhakikisha mnawajulisha wananchi juu ya mambo mbalimbali yanayotokea kwenye wizara zenu.